Bismillahi rrahmani rrahim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari ala an-nahwi alladhi yurdika bihi anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'maka alayna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna wa shahidan lana la shahidan alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku tukufu kama hini. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao zipatane, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awasahilishie, na wale ambao kwamba huchangia kwa madarasa haya kwa njia moja au nyingine Mwenyezi Mungu awatakabalie, wenye kutoa Mwenyezi Mungu awaruhusu ikhlas, wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu akunufaika na kuyafanyia kazi. Amin, amin, amin. Na hili janga liloingia Mwenyezi Mungu aliondoe, au Mwenyezi Mungu alijalie lisionekane. Lisionekane kwa maana lisionekane kwa kuwa lastahiki watu kulifanya ndio kila kitu. Maradhi sasa yamekuwa wendani wetu huendelea kama kawaida, na sisi Allah tuateni tuendelee kama kawaida. Atakaye kutoboa atatoboa, atakaye kuatia ndiani tati atufanyie sasa, tutashindana na Mungu. Maudhui yetu tuko katika watu wasopendwa na Mwenyezi Mungu. Tulimweleza wa kwanza ni mtu ambaye kwamba apenda uadui. Mwenyezi Mungu atuambia wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Tukaingia mtu wa pili, tukaelezea kwamba Mwenyezi Mungu hapendi wenye kudhulumu. Baada ya kuwa Mwenyezi Mungu hapendi mwenye kufanya uadui, kadhalika wallahu la yuhibbu dhalimin, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kudhulumu. Lakini tukaja tukazungumzia kwamba kama uadui ni aina tofauti tofauti na dhulma kadhalika viko vigawanyo tofauti tofauti. Tukaeleza dhulma ni kukiweka kitu sehemu sio yake. Yoyote atakayekuwa atafanya jambo hapa hatakiwi afanye vile, tutamwambia amedhulumu. Sasa kuna dhulma nyingine ni kudhulumu ni madhambi, kuna nyingine si madhambi, lakini pia tutakwambia umedhulumu. Na dhulma ya madhambi ni aina tatu. Kuna dhambi haiwezi no way kukubaliwa, yani kusameheka. Unajua kuna dhambi ukiifanya haisameheki kabisa, na kuna dhambi Mwenyezi Mungu hata hajali dhambi hiyo ukiifanya, na kuna dhambi Mwenyezi Mungu hakusamehe mpaka usamehewe. Kwa hiyo dhambi ziko aina ngapi? Dhulma ziko ngapi?
Dhulma ziko kwenye dhambi, yani hii dhulma ziko dhulma aina tatu. Kuna dhulma ambayo kwamba wewe ukiifanya huwezi kusamehewa kabisa. Ukifa kwenye dhulma hiyo hakuna ndia ya kusameheka, hakuna ndia yoyote weza kuipata ukasameheka. Kuna na dhulma hata kama hukuomba msamaha Mwenyezi Mungu aweza akakusamehe. Kuna mambo tu wewe umeyafanya, jambo wenye kunena, kuna dili tu ukaifanya automatically ukasamehewa, na wewe hata hukuomba msamaha, lakini yale yale mambo yakawa sababu ya kupata wewe msamaha. Kuna na dhulma hata ukamwomba Mwenyezi Mungu msamaha hakusamehe mpaka usamehewe. Hiyo mmenifahamu hapa Kiswahili? Rahimu huko? Usisikitike, najua leo na majonzi umezoea ukija huja na rafiki yako ndugu yako kibabu, lakini inshallah jua uko kwenye furaha yeye. Hakuna kitu kitamu kama uwe kwenye kheri alafu ukumbuke ulikuwa kuna na mwenzako kwenye jambo la kheri kama lile. Raha sana kumkumbuka mwenzako katika msikiti, raha sana. Wengine hawakumbukani ila akiwaleta house. Leo kuja niko hapa sikuoni. Haula, mwambie ukifika huko usinikumbuke mimi. Au hujamkumbuka? Sasa dhulma hizi tatu ni zipi? Dhulma ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kupitia Luqmanul Hakim alipomwambia ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Hii ndio dhulma kubwa sana. Dhulma ya kwanza ni shirki. Wallahi ingependeza tukaielezea shirki kwa mapana na marefu. Manake leo kuna watu huambukizana shirki, huambisana. Wewe kumwambisa mtu? Yaani wewe umwambie mwenzako yule mushriki bwana. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitutahadharisha katika hadithi akatuambia itakuja wakati kutakuwa kuna watu yaqrauna alqur'ana, ni mahodari kuisoma Qur'ani, la yujawizu taraqihim, katika usomaji wao ile Qur'ani haipiti hata kwenye gorombo, hata kupita kwenye shingo hapa gorombo nili hii taraka. Idha balaghati ruhu at-taraq hii waqila waltafati saqu, kwenda wapi? Ila rabbika yauma idhinil. Sasa Mtume swalla sallam anasema kuna watu mahodari mno kusoma Qur'ani, lakini ile Qur'ani haipiti hapa. Sasa hutoka iye kama haipiti? Manake maana ya Qur'ani licha kufika moyoni, hata hapa kooni kwenye gorombo hayafiki. Subhanallah. Lakini wakiisoma ya salam. Lakini sio malengo wewe usome uzuri, malengo ni ufuate uzuri. Jamanini, siku zote mimi nasema sentence hii, ni uzuri kuwa mswahafu mzima uko hapa, lakini ni uzuri zaidi kuwa kuna aya yatembea katika matendo yako. Tuko ni uzuri kama mswahafu uko hapa, mimi nahifadhi mswahafu mzima, jambo zuri. Lakini zuri zaidi ni lipi kushinda hilo? Kuwe kuna aya moja tu yatembea kwenye matendo yako, ya salam, wewe ndiye uloijua Qur'ani. Maana hata kasuku aweza akahifadhi, ukimsomea kila siku atakuwa nayo hana, lakini natija, lengo, madhumuni ya kuwa ile Qur'ani. Sasa Mtume swalla sallam atuambia kuna watu watakuwa wakisoma Qur'ani haipiti hapa. Ehe. Anena yamruquna min ad-dini, watashopoka katika dini kushu. Kama tamruqu sahmu min alqaus, kama kile chembe kinavoshopoka, yani kinavotoka kwenye uta. Huyu uta chembe kile, kizungu sikisi sasa, chembe kile chembe, ha? Mshale ndo kizungu ngule mshale. Haya ile ule mshale au chembe. Sasa kile kitokacho kile ndio chembe kile. Kile kitokacho kile ndio chembe. Kile chembe hutokamana kwenye ule Uta ule ndo ankulu ya uta. Na hapa pia kuna somo zuri akwambia, sio kila kuripiti ni kubaya, yani kila kurudi nyuma ni kubaya. Kwingine kurudi nyuma ndio kutoka kwa nguvu. Kile chembe la ukanena usikirudisha nyuma, taki mambo kurudi nyuma, sisi tutaka kusonga mbele tu, hakitokwenda shati ukivute, na kila kikenda nyuma hutoka kwa. Kuna vitu vingine shati urudi nyuma ndio utapata namna ya kuondoka. Lakini ukisema sisi tutaka kurudi nyuma bwana, kusonga mbele, saa nyingine ukirudi nyuma ukiondoka waondoka kwa kasi kubwa sana. Kama mfano wa chembe, kile chembe kila ukikivuta, kila vuta zaidi, vuta, ukikiata kitakwenda mbali. Sasa Mtume swalla sallam asema umekiona kile chembe huwa hakina athari katika ule uta kwa sababu kimeshatoka. Ndio wao ndani ya Qur'ani. Kisha akatwambia au kama namna unavovuliwa unyele minal ajin, wakati wale wanawake wakikanda unga wa ngano, mara utasikia nyewe imeanguka, ataushika ule unyele. Ule unyele ukitoka utoka na kitu, kutoka wenyewe tu fwap, na ulikuwa ndani ya unga, lakini kuonesha unyele si unga na unga. Huyu Qurani anayo, lakini ametoka mbali. Riwaya nyingine akatwambia kama namna anavyovuliwa ngozi hayawani, anavotunwa ile ngozi na nyama. Kwa hiyo kuna wengine hutuna nyama, hatuni ngozi, ukaiona ile ngozi yote. Lakini kuna watu ma expert baba, ile ngozi utafikiri yani kama ule amevua shati tu, haina hata akiba ya nini, mpaka ukauliza, eh bwana, umemtuna umemvua, si ndio? Na kila mtu akiwa hodari ni alama yake kuonesha namna gani ataweza kumtuna mnyama, ile nyama isiweko kwenye nyama, ibaki kwenye nyama na ngozi ibaki ni ngozi. Maana saa nyingine unaweza kuona mtu amemtuna tuna mpaka akamwambia mwanzo nichomea hiyo ngozi. Maana nyama nyingi kwa kwenye ngozi kuliko kwenye mwili. Ehe. Hawa uovu wao ni upi? Asema atafikia mmoja wao yarmi sahibahu bishirki. Riwaya nyingine anamwambia yarmi jarahu, atakuwa akimtupia mwenzake jirani yake, wale mushirikina wale ndio mashirikina wale watu wa kuabudu makaburi wale watu. Wewe mtu lini mtu alikwenda kale abudu kaburi jamani? Sahaba akamuuliza Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, nani mwenye haki ya kutupiwa ile shirki? Halil marmiyu amirami? Katika hawa wawili, huyu amwambia mwenzake wewe ni nani? Mushrik. Sasa sisi tunataka kujua kweli hayo. Mtume swalla sallam akamwambia la, bali rami, bali rami. Yule anayependa kuwapiga wenzake kuambia Muislamu mwenzani wako wewe umwambie tu ni mushriki moja kwa moja, kwa lipi? Kwa hoja gani? Sasa dhulma kubwa ni mtu kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Nini shirki? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alielezea akasema, baada ya kuulizwa, ya Rasulullah, ayu dhambi a'dhamu inda Allah, ni dhambi gani kubwa? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, antaj'ala lillahi nidda wa huwa khalaqak, ni kumjalia Mwenyezi Mungu ana mwenzake. Jamani, leo nataka munifahamu Kiswahili vizuri. Ni kumjalia Mwenyezi Mungu ana mwenzake. Wakati mimi nikikwambia huyu ni mwenzangu, yategemea ni mwenzangu vipi? Msaidizi. Je, msaidizi ni mwendani wako? Msaidizi. Vice president ni president? Tuko hapa? Vice president ni president? Lakini nikikwambia huyu ni mwenzangu, kwamba hii kampuni ina meneja wangapi?
Ni kwamba niwezalo kulifanya mimi aweza kulifanya. Hapa sasa tumejiweka daraja. Lakini nikikwambia ukitaka jambo kwangu mimi pitia kwa huyu, ushapata. Pitia kwa huyu, manake huyu ni rahisi kunipata. Jamani, leo nataka mnifahamu Kiswahili hapa. Pitia kwa huyu utanipata mimi. Je, wewe ukipitia kwa yule umepitia au yule ndio umekuwa mimi? He. Kama mmechoka na khutba hamtonifahamu. Ukinitaka mimi pitia kwa huyu ni rahisi kufanya nini? Je, kupitia kwa huyu ndio ni mimi au wewe umepitia tu kunipata mimi? Kupitia. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia maneno kama haya, antaj'ala lillahi nidda wa huwa alladhi khalaqaka, ni kumjalia Mwenyezi Mungu ana mwenzake. Wakati wewe unaposema mambo yote bila ya fulani hayawezi kwenda, yeye ndio kula kwangu, yeye ndio kusimama kwangu, yeye ndio afya yangu, yeye ndio maradhi yangu, yeye ndiyo furaha yangu. Sisi Waswahili husema hayo. Lakini je, watakidi yeye ni furaha yako kwamba ndiye Mungu? Tuko wajua kuna antajaala, yani kumjalia, kumuweka stage aliyoko Mungu ndo kamuweka huyu mwingine, kwamba lao mimi chochote ambacho kwamba chaweza kutengezwa na Mungu chaweza kutengezwa na huyu, chochote naweza kupewa na Mungu naweza kupewa na huyu, chochote naweza kufanyiwa na Mungu naweza kufanyiwa na huyu, chochote ambacho kwamba naweza kuteremshiwa na Mungu naweza kuteremshiwa na huyu. Tuko hapa, tuko antajala lillahi nidda. Kuna tofauti, mimi napitia kwako nimpate fulani, na mimi sina haja kupitia kwako, kuja kwako na kuja kwa huyu ni sawa sawa. Tuko wewe nini kwenda kwa ule, kwenda kwa ule na kwenda kwa ule, wote hawa ndio wamefanywa ni namna. Lakini boss, ikiwa humpati yule, nenda kwa fulani, atakupa njia ya kuweza kumpata. Je, nimeweka sasa hao bana? Mimi nitamani sana kuonana na gavana. Wewe ukimpata fulani ushampata chapchapu. Je, ukimpata yule ndio ni gavana au yeye ndo akupeleka kwa gavana? Kwa hiyo huyu si Mungu. Na wengi sisi tuna itikadi hiyo bwana. Awe kisha au ule fulani uko na ule asha upanchi maisha yake, ule hana dhiki, ule hana shida, ule alitakalo. Sasa uko na Mungu wewe uko na lakini alitakalo si kwamba ako na Mungu. Lakini mtu ukimuona labda, yani sisi tuko tayari tutaifasiri hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aloielezea ya kumwambia ya ghulam idha sa'alta fas'alil, ukiomba muombe nani? Sasa wewe ukia boss, kama kuna tenda nipa na mimi la umeniomba kuniomba? Kwani Mungu, Mtume swalla sallam atuambia Mwenyezi Mungu apenda kuombwa hata kama ni kiatu kimekatika, ombe ya Rabbi, kiatu changu kimekatika, fanya na mimi bidii kishonwe. Angalia, yani ni kitu, yani wewe waweza kwenda kumuona mheshimiwa kwa mambo ya kiatu? Yaingilika akilini? Boss, mheshimiwa unani bwana, nakuona kuanzia baada ya swala ya Ijumaa na hichi kiatu bwana, nataka shilingi 5 kwenda kukishona. Hata kuona huna maana. Lakini la, Mtume atuambia Mwenyezi Mungu hata hilo ambalo kwamba nyinyi mwaona haya kuombana, Mwenyezi Mungu hufurahi. Lakini jamanini, ni mangapi tuombana sisi kwa sisi? Je, tumefanya na miungu?
Tena tuomba kama hayo makubwa zaidi hayo, dokta tafadhali, dokta mke wangu tutoka mbali, fanyie bidii dokta apoe, dokta ni wewe dokta, matumaini yangu kwa kwako. Hatufanyi hayo. Je, tumemfanya daktari ni Mungu? Jamanini, tuweni makini hapa, tuweni makini. Haya hutokea. Kamwona mtu mtoto wake ni dokta, mtoto mmemwomba siku nyingi huyo. Kwa nini wewe usililie ya Rab mwanangu huyu? Wala hata ule daktari tena, pengine ukampata huyo daktari ndio mtu wa sunna akakwambia bana wewe mlilie Mungu tu. Ajua yeye kukulilia wewe halilii kwamba wewe ndiye Mungu. Hana itikadi hata moja ya kufikiria katika mawazo yake kwamba wewe ni Mungu. Lakini wewe ni sababu ya kutoka kwa nani? Allah. Jamanini, kumuomba alokuwa hai na kumuomba alokufa. Kwa nini sisi tukamfanya maiti ndio amekuwa na Mungu? Yaani maiti ndio huwa sawa na nani? Kwa hiyo ni sisi ndio tumfanyao maiti sawa na nani? Mimi nikimuomba hai mtu akahanaambii umekufuru, umeshirikisha. Lakini nikimuomba maiti, sasa lilimfanyalo maiti akapanda daraja ungu lipi? Jamanini, sisi twawaomba watu waliokuwa hai, hatuwaombi tena. Humwambii niombea, nakuomba bwana ni kadhaa kadhaa kadhaa, naomba bwana nije bwana uniangalie, nina matatizo na nini na nini na nini. Na hadithi sarih, hadithi wazi openly, ya ghulam idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta, ukitaka msaada wa jambo lolote fasta'in billah. Ukitaka msaada usitake msaada kokote ila kwa Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wasta'inu, wasta'inu, sabri ni Allah. Mtume atuambia idha sta'anta fasta'in billah. Mtume Mwenyezi Mungu atuambia wasta'inu bisabri, subira ni Mungu. Watu wasipozifahamu hizi hadithi. Mmoja safari moja mimi nakumbuka nilikuwa kwa Yemen, akanambia bwana, baada ya kuzungumza akanambia, wewe bwana wasoma mahala gani? Nikamwambia mimi nasoma mahala fulani. Nyinyi ndio mnaotufu kwenye makaburi. Nikamwambia kutufu kwenye kitu ni shirki? Ukitufu kwenye kaburi umeliabudu. Kamwambia anayetufu Alkaba ameiabudu. Sisi tukaenda Maka, aenda umra ufanya nini? Hutufu nini? Je, Alkaba yafaa kuabudiwa? Yoyote atakaye kuzunguka Alkaba kwa nia kwamba mimi naiabudu hii Alkaba, mushriki wewe. Kutufu kitu si alama kwamba wewe wakifanya nini? Wakiabudu. Jamani, kuna mambo wetu tumia logic tu. Ni nani aendao kutufu ile Alkaba akaona mimi nastahiki kuiabudu? Ye atufu kwa ni ibada. Kutufu nini? Ni kuizunguka Alkaba. Lakini mimi situfu kwamba mimi naiabudu. Hata mtu tujalie kama kuna mtu akaenda kwenye kaburi ulizunguka ulizunguka ulizunguka, suala akitufu lile kaburi tujalie. Manake kwanza tutataka ufahamu tawafu ina masharuti. Huwezi, si ni Alkaba, huwezi kutoka kasema naja hivi, lazima uende. Je, kwenye kaburi lazima uende hivi au lazima uende hivi? Shati mtu wekee zile sharuti. Kisha tawafu ukifanya 8 hazihesabiki, ukifanya 6 lazima ziwe ngapi? Za kaburi nga. Shati mtu jamani, ni kile kitu we muulize mwanzo ule mtu, muulize wewe wafanya nini kabla hujamhukumu. Hili ufanyalo walielewa vipi? Kwa nini ufanya? Baada ukiwa umemwelewa ameelewa vibaya, kabla hujamhukumu. Lakini sisi tuwahukumiana moja kwa moja. Wallahi kuna watu huogopa kwenda kuzuru wazazi wao wasije akaambia wafanya nini, huabudu makaburi. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Si kila simama kaburini huabudu kaburi. Kwanza watu hawaelewi ibada nini, hawaelewi, watu wengi hawaelewi ibada ni fungamano la moyo na kile unachokiabudu. Waweza wewe na ndio ukaona Mtume swalla sallam anena likulli ummatin ijlun ya'buduna, Kila watu wana kigombe wanakiabudu. Wa ijlu ummati ad-dirham wa dananir, na kigombe cha ummati wangu hawatuabudu ng'ombe kwa kumweka ng'ombe, lakini wataabudu pesa. Mtu mbea pesa hasikii haoni. Sasa je, naabudu pesa nikaziweka zile pesa sijui ndo nini? Ni kwamba mimi fungamano langu na pesa ni zaidi ya fungamano langu na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ibada yamaanisha maana ya wewe idhan, wewe watangaza, na inqiyadi kufuata, kwamba bila ya taa yake yeye hakuna, huwezi kupata mafanikio katika maisha ya ulimwenguni na kesho akhira. Na leo kuna watu bila ya senti hakuna pesa, hakuna maisha. Ni kweli si kweli? Kuabudu nkupi? Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuambiaje? Ya ayyuhalladhina amanu, kila Ijumaa sisi husomewa, la tulhikum amwalukum wala auladukum. Na kitu gani? Sababu mali hatari, watoto hatari. Kisha akatuambia natija yake, waman yafal dhalika faulaika humul khasirun. Dalili ya kuwa wewe huko kwenye hasara, wa anfiqu mimma razaqnakum. Ni wangapi watoao? Min qabli an yati ahadakumul maut. Sababu, kwa sababu ukifa lazima, ikiwa hukutoa utasema fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Wataka nini wewe? Fa asadaka. Kwa nini utake kutoa sadaka? Wa akum minas salihin. Oh, sasa ndio umekubali atoa sadaka huwa ni mwema. Natija, wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Kwa nini? Allahu khabirun bima ta'malun. Alikuwa ajua hata ukaongezewa, hata ukafanywa extend. Sasa ibada ni taalluqil qulub. Hata yule aliyokuja akauliza, Sheikh, ya akhi, sijakwambia swali, lakini nataka kukuweka itikadi yako iwe husibabaishwe. Yafaa kuswali msikiti mbele ya msikiti kuna kaburi? Sisi hapa msikiti Shibu kuna kikoani, hakuna hapo mbele yetu? Wajua masala si masafa, masala mimi naswali ya kaburi, mimi naswali ya msikiti, mimi naswali ya kaburi, mimi naswali ya msikiti. Lao mtu atasimama hapa nia yake ni kumswalia lile kaburi la kikoani, swala itaswi haisi? Kwa sababu ibada haitegemei masafa, kwamba uko karibu, uko mbali, uko mbali. Kwani ule asimama na sanamu hapa paka kule na ule asimama na sanamu hapa hapa, wana tofauti gani? Huyu aliabudu lile sanamu na huyu aliabudu lile sanamu, hata kama liko Bombay sawa sawa, aliyoko Bombay na aliyoko Kenya, ikiwa itikadi yake sasa hivi mimi ni amekaa chini sasa yao sijui ufanye hiyo wala sina haja ya kuyua, lakini ni kusawirisha. Sasa yao ni wakati wa kuliabudu hilo sanamu. Ambia lakini madamu hakombee hana muhimu ni usiwembe. Maana mimi niliwauliza mfano mmoja tu. Niliwauliza mfano mmoja. Sisi sasa hivi tumeswali swala gani? Hivi sasa tumeswali swala gani? Ijumaa. Tumeswali? Mna hakika tumeswali Ijumaa? Ijumaa kwa ajili ya Ijumaa, si ndio? Sawa? Maiti mwenyewe uko zake nde. Hatukuswali kwa ajili yake. Sisi tumeswali kwa ajili ya fungamano gani la ule maiti na hii swala yetu? Mimi nimeswali Ijumaa kwa ajili ya Ijumaa. Maiti uko zake tini, uko zake nde. Mimi sikuswali kwa ajili yake, nimeswali kwa ajili ya Ijumaa. Swala imeswi haikuswi? Hando. Hii janaiza hii. Hii nini? Hii janaiza. Na ndani uko wewe, si mimi. Hii ni nini nini? Janaiza. Sisi janaiza usikambe. Tunataka kuswalia janaiza. Hili nini hili? Hili ni janaiza. Na ndani uko maiti, uko juu, uko chini. Janaiza uweko juu ya ardhi, uweko chini ya ardhi. Sisikia janaiza chini ya ardhi. Si maiti, janaiza, janaiza. Janaiza liko juu la ardhi, liko chini ya ardhi.
Juu ya ardhi, sawa? Na ndani ya janaiza kuna nani? Na wewe ukasimama wapi? Nyuma ya janaiza. Ukasimama nyuma, utafanya nini? Utaswali. Na ile swala waliswalia lile na si shirki. Maiti uko yu ndani ya msikiti, wewe uko nyuma yake na uliswalia. Yaani ile swala ni swala. Lau kawa huna udhu swala itaswihi. Na wewe wanena mimi naswalia salatul mait, lakini lillahi. Lau kanena usalli salatul janaza lil janaza haiswi, mpaka unene lillahi. Usalli salatul janaza, manake sija lazima useme maneno haya Kiarabu, lakini mimi naswalia janaza lillahi taala. Wewe waliswalia janaza, kwani lengo, ngoja, ule maiti tumemweta bila janaza, itafaa kuswaliwa haifai? Tuko? Kwa hiyo tusiangalie janaza. Sisi haja yetu ni nani? Ni ule maiti. Ule maiti tumemweka hapa Mbeya hapa, watu wote umuona maiti dude la kisawasawa. Sasa ile janaza kiasi cha kuwa watu wasijue huyu mkifefe au ni burtulo. Le majanaiza ngao sitiri, haswa wanawake. Ngao sitiri, ngao sijulikane huyu mwanamke. Manake wengine ni sala, wengine manake mbadako yule mke wake Sheikh Izzuddin alikuwa mrefu mfupi, wewe mpaka maiti utakumuiua. Salala. Sasa ule maiti uko yu. Sisi sote tutakuwa kumswalia. Twamswalia nani? Jamani ni kuani na mimi kidogo hapa. Twamswalia nani? Yuko juu, yuko chini? Wala si shirki. Yo maiti uko zake nde, swala si yake, hupata yeye kawa haiswi. Ule maiti mimi simswali yeye kabisa, mimi naswali usalli fardhu salati dhuhri lillahi. Je, katika fikra yangu iko fikra swali na swali ya dhuhuri na kimaiti kwa mbali? Tuko mimi naswali lillahi taala, sina kutaja maiti, sina kufikiria. Kuna mtu ingia hapa akafikiria kuna kaburi. Sasa wewe mwambie lakini kuna kaburi. Sasa likiwa kaburi, alikwambia mahala kukiwa na kaburi haifai kuswali ni nani? Kwani wewe waliswalia kaburi, wamswalia Mwenyezi Mungu? Lakini mimi nikimswalia maiti hata kama kaburi haliko, swala haitosi. Yaani mimi naswalia dhuhuri kwa ajili ya maiti, sio lillahi. Naswali kwa ajili mathalan kwa lugha zao, kwa ajili ya shekhe fulani, maulana fulani. Hakuna swala hiyo, haitosihi. Lakini la, mimi naswali lillahi taala, lillahi. Mbele yangu kuna shekhe, kuna teja, kuna shauri yake. Yaani husum nini mimi swala yangu na yeye? Sema haya mswali, ulijuaje wewe alikutangazia? Uliona ile application yake anayoswalia? Simuona kuhukumiana? Wallahi sisi tuambukizana shirki jamani, ni isostahiki hata kidogo. Hata kidogo. Kwanza nyinyi mwajua pale chini ya Alkaba kuna maiti tumbi nzima amezikwa pale kwenye Alkaba. Sasa si ukienda Maka utaswali wapi sasa? Bidi upande yu kule. Unajua zamani Alkaba ilikuwa ndogo na hakuna ile mambo ya vision ya 2020, tutapanua. Pale ndani ya msikiti wa Haram kwenye ile sathi, ile sakafu, ile behewa la pale watu wanapotufu, kuna maiti tumbi nzima pale. Hakuna uwezekano wa kufanya, lazima tuende namna hiyo hiyo, hazijulikani kwa sababu wajua kila mwaka kule koko likija nini sail, zimba lile, yale maji yale tukua makaburi yote. Sasa haijulikani, lakini kwa wajua mahala pakishazikwa mtu ndio sisi upaheshimu pale mahala, awe yule mtu atakuwa huko awe amekwisha pale mahala, sisi ndio twastahiki kufanya nini? Paheshimu. Seme hapa kaburi ya nani? Nabii, sisi Nabii Allah Nuh. Mtu tu tusikia tarehe yake, huyu bwana alikuwa kwa office messenger wa Nuh. Leta bado mifupa yake iko tu hoyo. Licha Nabii Allah Nuh, manake ardhi za kwetu huku miaka 60, nafikiri 60, 30 au 15 ndo mtu Maka kule miezi 6 tu baba, miezi 6 ngoma imekwisha. Miezi 6 hakuna kitu, ardhi moto. Maka, ardhi ya Madina, ardhi ya Tarim, kuna ardhi moto namna hiyo. Sasa tukishakujua hapa ameisha ule maiti, ni kwamba twaruhusiwa kutia tena, lakini ati kutumia kwa mambo mengine haifai, ni haramu. Lau hatupati mahala kuna kutimba kisima, ila pale haturuhusiwi. Kwani aheshimiwa nani? Uwapi? Lakini aliwahi kuzikwa. Sasa taaluki yako wewe na ile kaburi ndio ifanya wewe tukwambie hufai kuswali, na kukosekana fungamano na lolote. Hata kama mathalan mimi nitakwenda Kikoani na wanazuoni wote wa fikihi wametaja muhimu, mimi nataka kuswali dhuhuri ndani Kikoani pale makaburini, haswa kwenye zile barabara za nini, zile barabara za makaburi. Si kule makaburini kuna barabara, si kuna ndia zimewekwa? Mimi sasa nataka kuswali ya dhuhuri kwenye ndia, kuna ngoma, kuna mbia wewe uswali kwenye kaburi kama hapo. Wanazuoni wamekwambia muhimu pale utakaposujudu uwe una hakika si mtanga uliofukuliwa kutoka kaburi ambalo kaburi lenyewe lilikuwa limewekwa maiti haja malizika. Kwa nini? Kwa sababu ule mtanga lao ukifukuliwa ukiwekwa na kuna maiti hajamalizika, ule mtanga umefanya nini? Umenajisika. Ilo nikataza mimi kuswali nini? Najisi. Lakini sasa kama hapa Kikoani, makaburi yako kivyake, ile ndia ile na najisi siku zote mpaka ufanye nini? Ione. Mimi sione, nitaka kuswali dhuhuri. Allah, si hii shirikina hili uswali makaburi. Halokwambia nani haifai kuswali makaburi? Wewe nitele hadithi moja tu. Ama wale walioambiwa ittakhadhu qubura anbiyaihim masjida, wale walikuwa hawaabudu ila kuliabudu kaburi. Muislamu gani anaenda kuabudu kaburi? Bali ndani ya Qur'ani sisi husoma katika Suratul Kahfi siku zote, wale watu wale mabarobaro wale jamaa walipojua kwamba ni hapa walisemaje? Lanattakhidhanna alaihim, hapa ndipo tutakapokujenga msikiti. Hapa sipo ndo walipokaa wale mabarobaro wema. Basi hapa. Jamani, hapa kutakuwa kuna makaburi yao. Hapa hapa. Kwa sababu sisi hatuabudu wao. Sisi tuwaibakisha dhikra yao. Tofauti wale walifanya ni ibada, hawa hawakufanya ni ibada ya kuabudu wao. Wale Mayahudi anapokufa shekhe, anapokufa mtume ndo henda. Sasa huyu maadamu hako tena duniani astahiki kuabudiwa. Lakini hakuna Muislamu anaitakidi mtu akifa sasa ndo amestahiki kufanya nini? Kuabudu. Ni wewe umemlazimisha ibada hiyo, yeye hayui kamwe. Kwa hiyo dhulma ya kwanza ni kuidhulumu itikadi. Itikadi yadhulumiwa vipi? Kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu wamshirikisha vipi? Kumjalia yeye ana mwenzake katika matendo, ana mwenzake katika mambo, ana mwenzake katika sifa. Afanyavyo Mungu ndivyo afanyavyo huyu, atakalo Mungu ndilo atakalo huyu, atakalo huyu ndio atakalo Mungu. Hiyo ni shirki. Antajala lillahi nidda wa huwa alladhi khalaqa. Kwa hiyo mtu akifa kwenye msimamo kama hunu hafutiwi dhambi, hana msamaha. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru. Lakini huyu huyu mushrikina akitaka toba, mtu alikuwa mushrikina sana, na hii hapa sasa nimalizie hapa. Mtu alikuwa mushrikina sana, mshirikina, mchawi, maana yake mshirikina, mchawi, mganga, metubia au la hapati toba, alikuwa mshirikina. Asopata toba ni atakayekufa hali ya kuwa yeye ni nani? Tufahamiane Kiswahili hapo. Kuna kufa ni mushrik, kuna kuwa wewe ulikuwa lakini ulitubia. Masala umetakabaliwa kutakabaliwa, hiyo si kazi yangu. Lakini Mwenyezi Mungu asema ukifa hukutubia hupati msamaha. No msamaha, hakuna ndia ya kupata msamaha kwa mushriki, yani kwa aliyekufa hali ya kuwa yeye ni nani. Lakini Ukitubia khalas, wayaghfiru ma duna dhalik, husamehe kwa aliyokufa na dhambi isokuwa. Lakini je, shirki husamehe? Naam, inna Allaha yaghfiru dhunuba, hata shirki, lakini ukimwomba msamaha. Hata shirki Mungu husamehe, lakini ukimwomba Mwenyezi Mungu asitu, Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lam. E Mola, sisi twakuomba, twailinda kwako wewe, tukushirikishe kitu ambacho twajua hii ni shirki, twajilinda kwako wewe na twajilinda na pia tusokijua kama ni shirki. Weza tukakosea jambo wewe ukafanya hujui, si kama hiyo nikakwambia kuna watu itakidi kwamba bila ya fulani mambo hayendi, bila ya fulani hatutoweza kuishi. La, angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambiaje? Lillahi ghaibu samawati wal ard wa ilayhi yarji'u al-amru kullu. Mambo yote hurudi kwa nani? Mambo yote mwenyewe Mwenyezi Mungu atuambia wa ilayhi yarji'u al-amru kullu, mambo yote yarudi kwake. Tufanye nini sasa ikiwa mambo yarudi kwake? Fa'budhu, muabudu, watawakkal alayhi, na mtegemee. Ni wangapi wategemeao binadamu? Ni wangapi wategemeao kazi? Ni wangapi wategemeao mtaji? Ni wangapi wategemeao kadhaa na kadhaa? Ni wangapi wategemeao vyama? Bwana, ukiwa na chama fulani wewe mambo yako ni Mungu, chama ni Mungu. Bwana, ukiwa na kazi fulani hapa Kenya mambo yatakuwa kazi ni Mungu. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani atuelezea wazi, lakini kutegemea kazi ni tofauti na kumtegemea Mungu. Kuna kuitegemea kazi kwamba ni sababu, lakini asababishao nani? Allah. Lakini la, kuna watu hakuna cha Mungu. We ukiwa na nini, Mungu atake asitake, mambo yako sawa sawa. Hiyo ndo shirki. Lakini la, hii ni sababu, lakini msababishaji ni nani? Hii hatukukatazwa, hii hatukukatazwa, hii hatukukatazwa. Na hata masahaba walikuwa nayo hii. Lan nughlaba an qilla, leo hatushindwi kwamba ni wachache, lakini wakasahihishwa kwambia la, si uchache wala si wingi, bali ni mategemeo ya nani? Mtume hakuambia hey, haya kila mmoja apige shahada. Hadithi sahihi, hata Mwenyezi Mungu akaielezea ndani ya Qur'ani, akatwambiaje? Wa yauma hunainin idh a'jabatkum, natija yake falan tughni ankum min Allahi. Lakini angalia Badr, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum. Kwa nini walikuwa dhilla? Kwa sababu tegemeo lao lilikuwa ni Mungu bas. Lakini kwenye Hunaini tegemeo lao lilikuwa ni nini? Maandalizi. Leo angalia kila mmoja na upanga wake, kila mmoja amejiandalia. Subutu, nani atatuweza hiyo? Ndio mkapigwa 3-0. Lakini siku ile mlipokwenda, ya Rab, haya sisi tumefanya tuliwezalo, chembecho wale wavuvi, shika ita na mimi nishike ita, kachikachi tumwatie nani? Mola. Angalia itikadi hiyo. Manake mimi langu nkurusha, lakini taufiki inayo nani? Allah. Sawa sawa. Lakini samaki hawa hata Mungu asitake tawatukua tu. Tuko. Kwa hiyo kuna mategemezi, kutegemea ile sababu ndio kila kitu, hii haifai. Lakini hii ni sababu kwa kuwa Mwenyezi Mungu ataka tuamiliane na nini? Na sababu. Ni Mungu alotaka sisi tuamiliane. Kuzihimili sababu ni kukosa miondoko na mipangilio aliyoipanga Mwenyezi Mungu. Mtume swalla sallam alimwambia yule sahaba, aqilha, mfunge huyo ngamia, watawakkal, kisha ndo mwatie nani? Ya Rabbi, mimi nimemfunga na wewe nilindia. Sio gari uliate wazi ndo msikitini kuswali, ndo kwa Mungu. Teja atakuja pea kila kitu baba. Kisha makosa ya nani? Usiniambie mimi. Ulofuata wewe, makosa ya nani? Ya nani? Nena na he, jinasibishe mwenyewe, usinasibishe mimi. Lakini funga gari lako kisha ya Rab, mimi nimelifunga, fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamu. Lakini umeata mlango wa duka wazi, kisha mwenyewe utoka fallahu khairun hafidhan wa arhamu. Ambia haya ya aya ufanye namna hiyo. Wewe funga, Usitegemee kufuli, ni sababu tu, lakini tegemea fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Maana huyo alotengeza kufuli kabla haitengeza hiyo alitengeza funguo spare, lakini hifadhi ya Mungu haijatengezewa kinyume chake. Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah. Naam, naona wakati umeenda sana,